Jamu. Ruto, nataka uniangalie.
Anza kwa jina. Anza kwa jina.
Ruto, nataka uniangalie. Tamu ni jamu. Na sisi kama watu wa Bungoma, Sifuna ukituangusha, usijaribu kukanyaga Bungoma.
And that includes
Tuko na wewe mpaka mwisho. Security hatutaki security ya polisi. Sisi wenyewe ndo security. Hata tear gas tutainyonga kama nyongi. Sifuna, tuko na wewe mpaka mwisho.
I can feel it when you say you are Sifuna.
Ati yo Sifuna, Sifuna ndio nini kuniambia nini? Ndio sigara gani mnaniambia hapa? Eh? Mwache kunisumbua mimi na mjue msiniamushe mimi. Eh? Ni mtu mdogo sana ambaye hawezi shtua mimi.
Nyinyi mjue baba hajai kufa. Baba anakuwa amejificha nyuma ya Sifuna. You know? Baba wanga anaambia watu wake, ni aje tokeeni, ninakuja kama Sifuna, lakini Sheuji wacha kucheka na ongwe. Wewe jua baba anaongeanga na watu wake kiroho. Unajua watu wa baba walikuwa wanaongea na baba kiroho. Wewe jua baba anakuwa amejificha na Sifuna. Wewe unajua baba hakuwa ienda. Anakuwa nyuma ya Sifuna. Wewe jua baba anakuwa nyuma ya Sifuna hivi. Oya oya oya. Nataka kuongea.
Machaji na manyonyo, kumbe Waluya walinisikia jo. Waluya wamesema tarehe 26, tarehe 26 ni homecoming ya Sifuna. Wanasema itakuwa a very very big day. Waluya wameamua. Na wanasema kama wewe ni goon, kama wewe unajitambua kama wewe ni goon, tokea hiyo siku. Yaani wanasema kati kama wewe unajiona wewe ni goon, uko na mabolingo kama za elephant, tokea hiyo siku jo. Mimi nakwambia ni mbaya. Huku nje saizi watu wanajipanga. Wewe mwana wasapere wote wanahepia DCP. Raundi watu ni kujipanga mtu wangu. Kwanza ODM ilifanya vizuri sana kufukuza nini Sifuna. Hakuna kitu ODM ilifanya vizuri. Fukuza Sifuna kabisa. We usitake jua.
Unanichocha Kiminini? Hii ni moto ya Masakari vile walisema. Hii ni moto ya gazeti. Tuende tusiende? Tuendelee mpaka mbele. Semeni Ruto one time, asikie mara ya mwisho. Ruto! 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 Asante sana, wacha tuingie Bungoma ili tuweze kuzungumza na watu wetu. Thank you very much.
Asante, asante, asante Kiminini. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Pamoja, pamoja, pamoja.
Leo tunataka tumwambie Ruto 2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio? Inamaanisha maliza uende. Maliza uende.
Mimi sijakataa Sifuna ndio kingpin Western na Sifuna ndiye atakuwa president 2027. Hizo vitu mbili sijakataa. Lakini kenye naweza nika advise Sifuna saa hizi, mimi kama Waingo mwenyewe MC Josh. Sifuna, siasa mingi za hii kwanza wachana naye. Watu wenye mnajua Sifuna vizuri, endeni mwambie aache siasa mingi. Kasongo si mtu wa kufanya na yeye siasa. Sifuna akianza siasa na Kasongo, Ataenda nyumbani mapema sana. Haro, sijui kama mnanielewa eh? Akianza tu siasa na Kasongo, huyu jamaa atapelekwa home mapema sana. Unajua ikifika ni siasa, Ruto ndugu yako, ama ni mimi ndio naongeanga zangu. Halo, ayambeni Sifuna.
Unaona hii pesa? Mwanambo nanga bulai. Hii pesa hii inatosha kufadhili mkutano next ya Linda Mwananchi. Tuende wapi? Mnataka tutembee wapi? Tutembee wapi? Tuende wapi? Tuende wapi? Kwa hivyo wacha wao wahesabu mapesa yao, sisi tutahesabu wananchi ambao wako nyuma yetu. Na nataka kuwahakikishia watu wa Chwele hatutawaangusha. Ndugu yangu, kwa niaba ya kikosi kizima cha Linda Mwananchi, asante. Nilikuwa nimekaa kwa ofisi nikaona umetuma pesa shilingi 10 kwa hiyo paybill. Unaona huyo jamaa anajua paybill.
Na Edwin Sifuna, wacha nikupee mawasia ingine hapa. Wewe, kura si kupeperuka, kura si kelele, kura si kifua. Kura ni kitu upangwa mikakati pale chini, na sisi tukiwa na William Samoei Ruto, yani mtu mwenye akili iko sawa, anajua tayari hiyo kiti tunachukua. So ninakuomba, sababu wewe hii yako ni moto ya makaratasi, na najua hii moto itazima 2027, na 2027 sijui moto yako Sifuna ikizima, sijui utaanzia wapi. Ujui wale watu wanataka we uishe, wamekuona you are energetic, na vile wametesa jamii ya Mulembe. Hao watu wenye unatuelekeza kwao ati ndio wamekuwa marafiki, ati ndio wamekuwa manduku yako, unasahau manduku yako ya jamii ya Mulembe. So wewe na Wilfred Kumo mwenye anakuambia ati lazima Waluhya wafate Sifuna ndio wapate viti hapa Kenya. Wewe mzee Fred Kumo, tafadhali epukana, toka kwa Musalia Mudavadi, toka kwa Wetangula, toka kwa Oparanya, toka kwa Atwoli, wachana kabisa. Kama umepotea kama Sifuna, mpotee wote, na tujali na nyinyi.
Nyinyi mjue baba hajai kufa. Baba anakuwa amejificha nyuma ya Sifuna. You know? Baba wanga anaambia watu wake, ni aje tokeeni, ninakuja kama Sifuna, lakini Uji wacha kucheka na ongwe.
Nielewa kajika ni nini inaendelea.
Wewe jua baba anaongeanga na watu wake kiroho. Unajua watu wa baba walikuwa wanaongea na baba kiroho.
Unajua huo wako. Anakaa mtoto na
Wewe jua baba anakuwa amejificha na Sifuna. Wewe unajua baba hakuwa ienda. Anakuwa nyuma ya Sifuna.
Ndio uje akue satisfied. Yenye
Wewe jua baba anakuwa nyuma ya Sifuna hivi. Oya oya oya. Nataka kuongea.
Wewe nani aliendanga na nyota yangu.
Omusani wefu, omwana wefu, elichina shamakana ko khano bulano khano omanye khano otsia imberi mulembe nasho nokhubele inyuma ano nokhwenya makhuwa ka running mate ta, khano notse mpaka ballot box sawa sawa. Nokhusayanga day and night, khusayanga day and night, khusayanga day and night. Nakhwenya makhuwa ka negotiation, oh, ati khano nobere, I don't know, running mate, running mate. Khwenya makhuwa khatsa running mate ta. Yani khali bulano ibere time, ibere time. Khali notsie mpaka mwisho, khali notsie mu ballot box. Sichira ne khubere inyuma ano. Khali nobere lonely ta.
My God.
Ula. Ula mseni wefu. Ula kabisa. Sichira khali notsia, khali notira barabara, khali notsia, khali notira mpaka mu ballot. Khali bulano khwenya bwingwa bwa bandu ta.
Kenyans, finally President William Samoei Ruto amejibiwa na kiongozi wa Linda Mwananchi Edwin Sifuna. Edwin Sifuna amemwambia that wao Waluhya wanaishi kwa nyumba na kuku, hawafugi kuku. Na akamwambia President William Samoei Ruto, wewe unajua mambo ya maziwa vizuri, hauna idea yoyote mambo na kuku. Mimi siwezi ongelelea mambo ya musika, mimi sijui mambo ya maziwa. Sasa hapa nani ana akili? Eh? Nani ana akili? Nani ameonyeshwa hana akili? Mimi sijasema.